Karibu sana msikilizaji na mtazamaji, mfuatiliaji katika chaneli ya Almasi TV, wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia siku hadi siku katika ujasiriamali. Siku ya leo tunaenda kutengeneza sabuni ya maji kwa kutumia mashine ambayo inatumia umeme mdogo. Karibuni sana. Mwanzo wa yote, kumbuka kwamba mimi ni mjasiriamali, ni mkufunzi pia wa masuala mbalimbali ya ujasiriamali, lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia zaidi ya bidhaa 21. Utakapohitaji kupata kitabu hiki, basi utanitext kupitia 0675 080397. Nitext WhatsApp, nitakusaidia kwa wepesi zaidi. Lakini pia kwa ambao unahitaji kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp, utanitext kwa namba hiyo, alafu pia nitakupa utaratibu wa madarasa, lakini nitakupa utaratibu pia wa kupata madarasa yetu ya online ili tuweze kujifunza pamoja. Lakini pia ukiona kwamba hii channel ni muhimu sana kwako, unaweza ukasubscribe. Naitwa Mwalimu Almasi, twende pamoja. Katika ujasiriamali msikilizaji, ambapo tunazalisha sabuni ya maji kwa kutumia mashine, utapaswa kuweka viambata vyako kwa pamoja, tofauti na vile ambavyo tunatengeneza kwa kutumia mti wa kukorogea au wakati tunatumia ule mwiko wa kukorogea. Kwa hiyo katika formula hii ya kutengeneza sabuni ya maji kwa kutumia mashine, tutakachokifanya ni kwamba tutachukua zile ingredients zote, yani silesi, chumvi, sulfonic, soda ash, alkatu, glycerin, perfume, CDE pamoja na viambata vyote kama vile rangi na vingine ambavyo vinahitajika, tutaviweka pamoja katika chombo ambacho tunapaswa kukoroga ule mkorogo kwa pamoja. Baada ya kuviweka kwa pamoja, utaanza kuwasha mashine yako taratibu na kuizungusha huku ina operate tayari kila upande. Kwa utakuwa unaiminya, ukipress yenyewe inazunguka. Yes, hapo tunazungusha, tunakoroga sabuni yetu vizuri kabisa na tunaanza kuweka maji taratibu. Zingatia sana kuweka maji taratibu, usiweke maji mengi. Unaweka taratibu kwa mwanzo, lakini ukiona vile viambata vimeshikamana vizuri, basi hapo ndo tunaweza tukaanza kuweka maji katika wingi zaidi. Kumbuka kwamba ukitumia mashine, mashine itakusaidia kupondaponda sabuni yako kutoka katika hali nzuri ya ulaini na usofti, lakini pia hata uzito ambao utaupata kwa kutumia mashine ni tofauti na uzito ambao ungeupata kwa kutumia mti au mwiko wa kukorogea. Karibu sana kwenye ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Hapo tena tunaongeza maji. Kumbuka kwamba hizi ingredients zote ambazo nimeadi katika huu mkorogo zote zina vipimo. Kwa hiyo katika ujasiriamali au katika uzalishaji wa kitu chochote, isipokuwa rangi peke yake ndio unaweza ukakadiria, lakini kila kitu kina vipimo vyake. Kwa hiyo muhimu sana kujifunza. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaona video hii na wakaanza kutengeneza, ni sawa, lakini uwe na uhakika kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kukosea sana. Ni vizuri sana kuingia katika madarasa yetu, ni vizuri sana kujipatia nakala ya kitabu, ni vizuri sana ukanitext WhatsApp ili niweze kukupa mwongozo mzuri ambao utakusaidia na wewe kuzalisha sabuni ambayo ina ubora mzuri. Aidha ni sabuni ya matumizi ya nyumbani, lakini pia inaweza ikawa ni sabuni ambayo unaweza kuipeleka katika masoko mbalimbali kwa ajili ya kujitafutia kipato na kukua zaidi katika ujasiriamali ambao unaufanya. Sasa mpaka hapo tulikofikia, idadi ya maji imefikia ukomo. Kwa hiyo kinachoendelea hapo ni ukorogaji. Kwa mashine inakoroga katika kiwango kizuri sana na inarahisisha, inaokoa muda pia. Kwa hiyo kama una shughuli zingine, labda unataka kwenda sokoni na vitu vingine, unakoroga kwa wepesi zaidi. Lakini hii isiwafanye wale wajasiriamali ambao wanaanza. Hakuna ulazima wa kuanza na mashine. Ikiwa nguvu yako ya kupata mashine ni ndogo, basi hilo sio tatizo. Unaweza ukaanza kwa kutumia mwiko kama video zangu zingine ambazo ninakoroga. Kuna mti maalum unaweza ukautumia au unaweza ukatumia mwiko, kwa sababu kumbuka kwamba ujasiriamali lazima kwanza uwe mbunifu. Uwe unafikiria kama sina mashine naweza nikatumia nini? Kama sina mwiko siwezi kutumia mtu mwingine mbadala wa mwiko. Kama sina mashine siwezi kuzalisha sabuni yangu. Kwa ujasiriamali ni ubunifu. Lakini pia jambo lingine ambalo nitalifundisha katika video inayofuata ni ubora wa sabuni, uzito, nazungumzia uzito, nazungumzia manukato katika sabuni, lakini pia nazungumzia sabuni nzuri ambayo inatoa povu hata kwenye maji ambayo ni ya chumvi. Kwa hiyo mimi napenda kualika kwenye ujasiriamali, tujifunze pamoja.